Namba moja, namba mbili, namba mbili, namba tatu, namba tatu. Lakini Ally Salim mpaka sasa katika mechi hizi ambazo amecheza so far ameweza kuthibitisha ubora aliokuwa nao na kuweza kukidhi mahitaji ya mechi za kimataifa.
Kesho kombe la shirikisho la CAF, Yanga atakuwa ugenini dhidi ya Rivers United huku akikumbuka mechi ya mwisho alivyokutana alitolewa. Unaizungumzia je hiyo mechi?
Of course na wao pia Yanga wanatakiwa kujipanga. Naamini mwalimu atakuwa ameshafanya analysis ya kuweza kuwajua Rivers United strength na weakness walizonazo ili kuweza kutumia ile opportunity kuweza kuvuka, kwa sababu lengo ya mechi hizi za robo finali huwa ni kuvuka. Yani sio kushinda sio goli 9 goli ndio ukifunga magoli mengi yana faida, lakini lengo huwa ni kuvuka kuingia hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa Yanga advantage walionayo ni hiyo, kuanza kucheza away then atakuja kumalizia nyumbani, lakini naamini mwalimu atakuwa ameshaitumia. Kwa mfano mechi ile ya Simba na Yanga waliocheza ile waliopoteza, aina ya makosa ambayo yalitokea kwenye safu ya ulinzi kipindi cha kwanza, naamini mwalimu atakuwa ameshayafanyia kazi kwa ajili ya kwenda kurekebisha, kwa sababu wale Rivers lazima watakuwa wameangalia trend ya mechi na kuangalia strength na weakness ili wazitumie. Kwa hiyo naamini kocha wa Yanga atakuwa kasharekebisha hayo mapungufu kwa ajili ya kuweza kuyatumia kwenye mechi hiyo ya away dhidi ya Rivers.
Tumeona kwamba Yanga wamekuwa na shida pia ya mipira ambayo ya kutenga. Mara nyingi tuliona ile mechi ya Monastir magoli mawili yote walifunga kwa mpira kichwa. Yes, unafikiri kwamba kocha atakuwa ameyafanyia kazi kwa kiasi gani?
Ndio maana kocha lazima huwa ana deal na statistics. Kocha yoyote, kocha wa Simba, kocha wa Yanga, ukimuuliza hapa sasa hivi kichwani, umefungwa magoli mangapi katika mechi labda 10, atakwambia idadi ya magoli yaliyofungwa, umefungwa magoli ya namna gani, nimefungwa labda ya set pieces au nimefungwa ya header, nimefungwa ya fouls, nimefungwa ya nini. Kwa hiyo hizo statistics ndio huwa zinatumika kwa ajili ya kutengeneza program ya mazoezi. Kwa hiyo kwa muda aliyokuwa nao, naamini kocha atakuwa ameshafanyia mazoezi hiyo, ameshafanyia practice hayo mapungufu ambayo yameshaonekana, kwa sababu hata kwenye mechi ni kweli umetaja magoli ambayo yamekuwa yakifungwa kwa set pieces na aerial ball, mipira ya juu, ni moja kati ya maeneo ambayo yameshathibitika kuwa na mapungufu na lazima wapinzani huwa wanaangalia magoli ambayo walifungwa. Unajua siku hizi teknolojia, zamani ilikuwa wakati tunacheza unapata tabu kutafuta, unacheza wakati na Villa Sports Club Villa Uganda. Yaani kupata magoli ya Villa aliyofungwa labda mechi 5 ilikuwa ni vigumu sana, lakini kwa sasa hivi ukitaka magoli ya Rivers waliofunga katika mechi 5 unayapata kwenye mitandao, kwa sababu mechi zote siku hizi zinarekodiwa. Kwa hiyo ni rahisi sana kocha kuweza kujua kila kitu. Kwa hiyo by the time unapanga program ya mazoezi unakuwa umeshaona mpinzani wako strength yake na weakness yake na kujua wachezaji mmoja mmoja wa timu pinzani. Kwa hiyo kwa kocha wa Yanga naamini hayo mapungufu lazima atakuwa ameshafanyia kazi katika siku hizi za mazoezi ambazo amekuwa akifanya.
Asante sana.
Asante sana.
Matokeo mazuri mazuri sana hakuwahi kutokea kwa kipindi kirefu, kwa sababu kumfunga bingwa mtetezi si kazi ndogo brother. Wydad Casablanca ndio bingwa mtetezi Afrika nzima. Wydad Casablanca ni klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika ukiachia Al Ahly. Unakuja Wydad Casablanca. Unapomfunga Wydad Casablanca, mwana Simba Sports, mwanachama, mshabiki, tembea kifua mbele. Leo Afrika imesimama kwa kuangalia bingwa mtetezi nini anafanya, lakini matokeo majibu aliyopata Simba Sports ameendeleza uwamba wake katika mabingwa katika bara la Afrika. Nimesema mwaka 2003 alikuja Zamalek ya Misri, amekufa katika uwanja wa Uhuru. Mwaka 2000 na something amekuja Al Ahly akiwa bingwa mtetezi, akiwa klabu bora barani Afrika, amekufa. Amekuja Wydad Casablanca, amekufa. Lakini tunamwambia Wydad Casablanca si kufa tu, dhamira ya Simba, nia ya Simba, mipango ya Simba kwenda kuhakikisha tunamtoa Wydad Casablanca katika jiji lao la Morocco. Na naamini kwenye football inawezekana, kwa sababu kwamba tuko vizuri, psychology tuko vizuri, wachezaji wako sawa sawa, mashabiki tuko sawa sawa, management ya Simba chini ya Jemedari Salum Abdalla Chayageni iko sawa sawa, chini ya mwenyekiti Mangungu tuko sawa sawa. Brother, nawaambia mbele ya kamera zenu mtakuwa mashahidi, tutakwenda kuwapokea Simba Sports Club wakirudi kutoka Morocco, wakirudi na ushindi na kumtupa nje Wydad Casablanca, na Simba anatinga nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tulobaki kama mashabiki dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ndani ya Wydad Casablanca.
Approaching mlioingia nayo hii leo kwa Mkapa imeweza kuwazawadia bao 1-0 na hapa ni nyumbani. Unadhani ni wasawa kurudia approach hii hii mkienda ugenini?
Nimekuwa muumini sana wa kuheshimu taaluma. Kwenda kumjibia Robertinho itakuwa si jambo jema.
Of course.
Mimi mshabiki wa Simba, kazi yangu ni dua na sala na kuja katika uwanja kwa Mkapa kusupport timu. Jambo la approaching ya mwalimu, yeye mwalimu ndo atajua nini afanye. Lakini namwamini sana Robertinho. Swali lako limenikumbusha wakati Robertinho akiwa Vipers anakwenda kucheza na TP Mazembe. Alishinda goli moja katika uwanja ule wa St Mary's nchini Uganda. Waandishi kama nyinyi walimhoji, wengine walimkebehi, lakini alisema na kwenda Kongo kwenda kumtoa TP Mazembe. Alitoka kutoka. Kwa hiyo ukiniambia swala la game approach, nimsifie mwalimu, ni mwalimu mzuri, ni mwalimu bora, na ndio maana viongozi wa klabu ya Simba wakaona kwamba anastahili kupewa dhamana kuiongoza Simba. Naamini mpaka sasa hivi kila mwana Simba ameapprove jahazi linalokwenda chini ya mwalimu Robertinho linakwenda vizuri na linakwenda sawa sawa.
Kwa nafasi ya kusonga hatua nusu finali au kwa sababu mnacheza na bingwa mtetezi mmeridhika chote
No doubt. No doubt. Dhamira ya Simba nimesema na nia ya Simba kwenda kumtoa Wydad Casablanca. Swala la kumfunga kwanza ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kwenda kumtoa. Nimeeleweka vizuri? Hatua ya kwanza ni kumfunga. Wydad amefungwa katika uwanja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao unaingia katika historia kubwa kwamba katika kiwanja kigumu katika bara la Afrika hivi sasa. Nawaambia tu waandishi, nendeni mkaangalie rekodi sawa sawa za kafu, ni kiwanja kigumu. Tuliwaambia Wydad Casablanca mara nyingi na kwa ngumu sana kutoka katika uwanja Benjamin Mkapa, hawakutoka. Kwa hiyo niwaambie tu swala la ushindi hakuna mdogo. Nimesema kuna rekodi ya mwaka 2003, wakati huo tunakwenda na Juma Kaseja, tunakwenda na kina Ramadhani Waso, tunakwenda na kina Said Swedi Skadi, tunakwenda na kina Victor Costa na Mpoka Nyumba, tunakwenda na kina Christopher Alex Masawe, tunakwenda na kina Yusuf Macho Muso. Tulikwenda kumuoa bingwa mtetezi Braza ndani ya Misri, aliondoka. Kwa hiyo mipango za mila na nia ya Simba kwenda kumtoa Wydad. Waandishi tushirikiane. Niwapongeze sana vijana wangu, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri sana. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanajifanya maregand, wanakwenda kukurudisheni nyuma. Msijaribu kurudi nyuma, songeni mbele, kwa sababu ni viungo muhimu. Nendeni mkawaambie wana Simba, Simba ameshinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba anakwenda kumtoa Wydad Casablanca katika jiji lao la Morocco.
Asante sana.
nafasi ya kusonga hatua nusu finali au kwa sababu mnacheza na bingwa mtetezi mmeridhika chote.
No doubt. No doubt. Dhamira ya Simba nimesema na nia ya Simba kwenda kumtoa Wydad Casablanca. Swala la kumfunga kwanza ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kwenda kumtoa. Nimeeleweka vizuri? Hatua ya kwanza ni kumfunga. Wydad amefungwa katika uwanja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao unaingia katika historia kubwa kwamba katika kiwanja kigumu katika bara la Afrika hivi sasa. Nawaambia tu waandishi, nendeni mkaangalie rekodi sawa sawa za kafu, ni kiwanja kigumu. Tuliwaambia Wydad Casablanca mara nyingi na kwa ngumu sana kutoka katika uwanja Benjamin Mkapa, hawakutoka. Kwa hiyo niwaambie tu swala la ushindi hakuna mdogo. Nimesema kuna rekodi ya mwaka 2003, wakati huo tunakwenda na Juma Kaseja, tunakwenda na kina Ramadhani Waso, tunakwenda na kina Said Swedi Skadi, tunakwenda na kina Victor Costa.